So yo guys, once again choka ONDIEKI KENYA manze, we are back manze. Kama huja subscribe manze, na kuomba subscribe manze, ulike, share, comment manze, ndo tufike 4K subscribers manze. So mliona last time vile ilikuwa tulikuwa na brother ya Gabriel. Brother ya Gabriel alituhakikishia kwamba atajaribu sana tumpate Gabriel. So Gabriel ni jana, si Gabriel, brother ya Gabriel ni jana alinipigia simu akaniambia angalia ni box yako, kuna kitu nimekutumia huko. So kuingia ni box nikapata kuna namba alikuwa amenitumia huko na hiyo namba ilikuwa huko, akaniambia pigia huyo jamaa anaweza tusaidia kumpata Gabriel. So nikampigia simu na huyo jamaa ndo huyu mwenye ako hapa. So before tuendelee into details manze, wacha kwanza tujue kila mtu anashindaje hapa. So ukoaje ndugu?
Niko salama. Hali yako vipi pia?
Niko salama ndugu yangu.
Nashukuru.
Thank you for your response. Asante sana kwa sababu umekubali ukakuja. Si kila mtu anaweza itwa akuje.
Haina, hamna shida.
Asanteni sana. So Tony, unashinda vipi?
Mi niko poa, ni wasiwasi mwingi na stress hapa na pale.
Usijali ndugu yangu, hii kitu tutaichukua mpaka penye inafaa.
Nashukuru.
Ya utapata haki. So utuambie majina yako maybe mnajuana na Gabriel, maybe kama unamjua Gabriel, hiyo ndio kitu imefanya tukuita. Kwanza unaitwaje?
Kwa majina naitwa Fred. Umeweza kuniita hapa kwa haya mahojiano. Though sina hata ka hint.
Sababu sikukuambia na nimekuitia nini?
Sikujua. Wewe ulinipigia tu simu ukaniambia nikija mahali fulani kuna maneno nataka kuzungumza na mimi.
Asanteni sana ndugu yangu kwa kukuja. So manze, by any chance unamjua Gabriel ama umemuona mahali?
Unajua Gabriel ni wengi lakini kuna mwenye ako famous. Huyu mmoja tu ama mnazungumzia yupi?
Kuna kijana anaitwa Gabriel. Gabriel na maybe anaweza kuwa anaishi kwako ama karibu na kwako. Umemwona mahali popote?
Oh, yeah. Namfahamu kabisa.
Unamjua?
Namfahamu. Namfahamu Gabriel. Ni kijana ambaye anaishi kwangu.
Anaishi kwako?
Kama ni huyo sijui, huenda ni yeye lakini sina uharifu.
Okay, huyu mwenye alinitumia namba yako aliniambia hiyo namba maybe inaweza wasaidia kumpata Gabriel. So huyu Gabriel mwenye ako kwako maybe anakaaje?
Ni kijana si mrefu si mfupi but anachezea tu hapo katikati. Yeah.
Ndio hiyo tunatafuta. So manze, amekuwa kwako tangu when na sababu gani mimi pia amekuambia amekuja kukaa kwako? Alikutembelea akakwambia kwamba amekuja tu kwako siku chache ama ni aje?
Gabriel ni kijana ambaye amekaa kwangu kwa wiki zinaelekea kuisha mbili. Ghafla alikuja akaniambia kuwa ana shida fulani ya kifedha ya kulipa nyumba iliyomlazimu kufungiwa nyumba.
So akakwambia kwamba amekosa rent.
Okay, na ni kijana ambaye tumejuana naye kwa muda wa miaka miwili na nusu. Ya, amekuwa chini ya ulinzi wangu, mimi nimekuwa supervisor wake
Oh, yaani kikazi eh?
kikazi ya. Lakini kwa vile nilivyopigwa transfer kidogo nikamwacha, lakini tulijuana na yeye, alikuwa ni rafiki, alikuwa yani rafiki ambaye alikuwa kwa karibu sana.
Oh, yaani ni just friends, hakuna kitu ati ya nguo nini ya nini ndugu.
Ni rafiki tu, lakini ni kijana ambaye ni mkakamavu sana. Ya, kwa kazi nayo anafanya kazi, lakini sasa mahali ikifika wakati wa kifedha, pesa anayolipwa sasa hapo ndio changamoto zinakuja, sijui anapeleka wapi.
Umesema kazi yako sawa?
Kwa kazi anafanya vizuri. Yeah.
Na hiyo kazi ndo amekuja kufanyia ngo yake hapa nje.
Kazi gani hiyo? Unajua lazima mnipe mniambie ni kazi gani amekuja kufanya hapa nje, kwa sababu mimi kazi ni kazi ya okay, tunatengeneza hizi vitu kama mawaya mesh hivi.
Oh.
Yeah.
Okay, so ndugu yangu Gabriel alifanya makosa, ametukosea, lakini wacha niseme nimejiweka ndani sababu mimi kitu alinikosea sababu tukiwa na Tony tulienda kwake akaniambia ati tutoke anda tuonyeshe mtu tunatafuta kwa wapi, akatoroka. So sana sana amekosea ngo yake hapa. So Gabriel ilikuwa siku gani ile Tony?
Ilikuwa wiki 2 iliyopita.
Ni wiki mbili iliyopita. So Tony alikuwa amekosana mke wake pale, alafu huyu mwenye ni anti ya Gabriel. So kukosana pale mambo ya familia unaelewa. So mke wa Tony akatoka, ilikuwa mausiku hivi. So akaenda huko. Hajui alifika huko ama alifikiria aje akienda huko. So tulipata information, Tony alipata information kwamba mke wake ameonekana huko, akaenda akinunua sukuma, akienda kwa bafu, akirudi anaingia kwa nyumba ya kijana. Si ndivyo Tony?
Ni kweli?
Sasa tukapata hiyo information, tukaenda kutafuta mke wa Tony huko. Kufika kwa hiyo nyumba kuna kitu tulipata huko. Tulipata nguo mbili na duvet, si ndio?
Ndio.
Kulikuwa ni bra mbili na duvet.
Sasa kuingia huko ulizio jamaa huyu anti yake ako wapi? Akasema ati hayuko, ati hajui ameenda wapi. Mara yani hakuwa anataka kutuambia ameenda wapi specifically. Lakini definitely sisi tulipata nguo, simu yake ilikuwa huko mpaka hiyo simu Tony alipiga ikaitana hapo kwa nyumba. So tukajaribu kukaa kwanza, alikuwa anatudanganya, tulia kidogo, tulia kidogo akuje, lakini tukatulia akuja. Baadaye akaamua ya kwamba tutoke anda tuonyeshe ako wapi. So kwa hiyo hali ya kutoka, huyu kijana unajua alitoroka akatuacha hapo mimi na Tony. So tangu hiyo siku tukutana na ndugu yake, ndugu yake sasa ndo akatuambia hii namba itawasaidia kumpata Gabriel penye yako. So huyu kijana umesema unamjua kama mchapakazi, haujaiona utukutu wake maybe, yani si mkorofi nini nini, mambo na wanawake ama wasichana.
Okay, kwa muda tumefanya naye kazi. Hata ingawa kuona wana wasichana wadogo, okay, wa kiumri, lakini miaka kama 21 hivi wanafanya kazi hapa. Lakini ni upande wa machines. Ni ile tu anapita akiwasalimia, saa sijui kama kuna njia ingine maybe anafikiria kwenda kwao. Lakini si kijana mbaya vile. Yeah.
So na nimekuambia hiyo story vile iko, umesikia vile iko. Najua huyu jamaa unajua alilala na anti yake. Alilala na anti yake sababu na nyumba ilikuwa bed sitter. Najua kile tuliona huko ni evidence that alikuwa amelala na anti yake sababu nguo mbili, panty na bra, zilikuwa kwa kitanda, si ndivyo Tony?
Zilikuwa kwa kitanda.
Zilikuwa kwa kitanda juu, jamaa alikuwa na towel, hata sijui ndo walikuwa wamemaliza. So wakatoka hivyo, sio yani tuliingia tu kwa nyumba kama tukampata kuna towel na nguo zilikuwa kwa kitanda na simu yake ilikuwa hapo, hatujui alienda wapi. So tunataka kumpata Gabriel ili tuone njia ya kumpata bibi ya Tony. So ukikuja ulimwambia unakuja hapa?
Okay. Hapana. Sikuzungumza naye jambo lolote. Ndio tu niliamka asubuhi, nikamjulia hali alivyolala, jinsi alivyo. Nikaenda bafuni kuoga. Mkewe alikuwa ameamka kwenda kunipikia chai. Yeah.
So mke wako bado umemwacha na yeye hapo kwa nyumba?
Najua mke wangu alijua naenda kazi. Na pia yeye kwa sababu mimi huwa naingia kazi mapema. Kazi yake kwa sababu yeye huwa anaingia kitu saa 3, saa 4.
Mke wako?
Mke wangu. Yeah, so nikabidi nimwambie aje, utachukua hiyo kifungu kingine, uchukue gari nyingine uondoke.
Uondoke.
Mimi acha nichomoke niende meeting kidogo, niende kazi, kazini wananihitaji meeting. Lakini hakuweza kujua mahali niko.
Oh, so hakumwambia kama unakuja, ulimwambia unaenda meeting?
Nilimwambia naenda meeting ya kazi. Yeah.
So ndugu yangu, unajua unaacha Gabriel na bibi yako bwana, na wewe ni ndugu yake. Kama ameongea ngo yake, wewe ni rafiki yake, umemwacha na bibi yako.
Okay, mimi
Si ati namchochea. Tony ako hapa anaweza sema, si Tony ako hapa anaweza, si umwambie.
Kusema kweli, yule kijana ni kijana ambaye ni mwerevu.
Yeah.
Ni chap chap. Kwa ujichuke sana, asikufanye vile alifanya mke wangu. Ameenda kwa uchungu mwingi sana, atoa roho.
Na wewe ukumbuke wewe ni rafiki yake, huyu ni ango yake na alifanyia hivyo anti yake. So okay. Na, kwa ufupi sana, hatutaki tuende sana. So unaweza tusaidia kumuita Gabriel maybe sababu si ajui ulienda wapi.
Ajui nilipotoka. Huwa hata tukiwa kwa nyumba, hata tuwe nimesonga kidogo ama nimetoka, nina simu mbili. Hata nikiacha kwa nyumba simu, hata ikipigwa hata mke wangu hawezi shika simu yangu.
Oh.
Ni ile tu atakuja niarifu umepigiwa simu na mtu fulani, mtu fulani na hivi na hivi. Kama jinsi alivyoniambia. Yeah. Lakini nilipotoka tulipatana na kijana, tukakaa, tukakunywa chai kwa pamoja. Kwa sababu nilikuwa na haraka tu kuweza hata kuzungumza hata venye tumezoea. Nikachomoka tu nikamwambia acha mimi nikimbie biashara ya kikazi inahitajika.
Oh, ndo ukakuja.
Ndio nikakuja.
So kuna vile unaweza maybe muita atoke kwa nyumba tu, atoke kwa nyumba. Kwanza unakaa wapi?
Mimi nakaa Donholm. Nakaa Donholm hapo kwa my estate.
So si unaweza muita umwambie akuje huko, si mbali na Doni?
Si mbali, lakini sasa unajua lazima nimpigie simu. Nitamwambia nimetoka kazi, nimepitia mahali fulani, kuna mizigo iko hapa. Aje tubebe. Hiyo ndio itakuwa tu njia moja rahisi ya kumshika yeye kuja hapa.
Sawa, tutaki kupoteza wakati. So guys manze, msikia vile iko. So endelea kusubscribe, kulike, kushare, kucomment manze, tukiwaletea drama live manze.
Peace.
Niachie huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Niachie huyu.
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja tuongee kwanza.
Mtulie kwanza kidogo bana. Ngoja.
Tuongee kwanza.
Sasa hamfai kupigana bana.
Tulia kwanza tuongee.
Yeah?
Tulia kwanza tuongee.
Ngoja.
Nini maneno gani?
So yo guys, once again manze, this your guy ONDIEKI KENYA manze, we are back manze. Make sure una subscribe, una like, una share, una comment manze. So manze, last time uliona vile iko Freddy alituambia kwamba anatutafutia Gabriel. So Gabriel amefika hapa manze, bila kupoteza wakati, wacha tujue itakuwaje, Gabriel anashinda vipi. So kwaje?
Niko poa.
Umeshindaje?
Niko fresh. Nimekujia mzigo. Freddy, mzigo uko wapi?
Si umekujia mzigo ndugu yangu, si utulie tu kidogo. Najua si ati hautujui, ango yako ako hapa. Na mimi si ati unijui. Kuna kitu ulitufanyia last time ukafika kwa stairs ukatoroka. Mbona ukafanya hivyo ndugu yangu?
Sasa ndio mmeniitia hapa Freddy. Hebu nipatie mzigo nitoka hapa.
Si hivyo ndugu yangu, tulia tu kidogo. Mzigo utabeba mzigo.
Unaniambia nini?
Unafaa utulie.
Nipe mzigo nitoka hapa. Kwani hii ndio mzigo mmeniitia huko?
Sawa, sawa. Sawa, sawa. Ango yako anataka kuongea na wewe. So Tony.
Yes. Naam. Ndio ni kweli. Mimi bado nina wasiwasi sana maanake last time bado ulitoroka na hatukupata solution lote. Si ndio maana unaendelea kuonyesha bibi yangu yako ukatoroka.
Hebu mwambie, hebu nataka umupee majibu, anakuuliza. Wewe mpe majibu tu. Sawa Tony, unaweza ongea na Gabriel.
Nakuuliza, uliniambia mke wangu yuko wapi? Si bibi Yesu ulitoroka? Mbona unaweka uchungu ndani mwangu? Mbona unajifanya mjanja? Utanizungusha mpaka lini?
Na unajua ango yako alisema hataki hasira, ati ana hasira saa hii na hataki mambo mengi. Si bro, sijui na wewe bwana nini inakusumbua. Si useme tu anti yako ako wapi? Anti yako ako wapi?
Mimi anti yangu sijui kwenye alienda. Vile nilitoka, mimi sijui kwenye alienda.
Haujui kwenye alienda aje?
Kila mtu alitoka akaenda hivyo.
Na simu yake amechukua?
Simu niliacha kwa nyumba.
Umefungua kwa nyumba mpaka saa hii?
Mimi sijafika kwa nyumba, sina rent. Nang'ang'ana tu kutafuta rent nirudi kwangu niende kulipa rent.
Na hizi nguo umetoa wapi? Unatuambia una rent hujarudi.
Nguo hizi nguo ni za Freddy. Mimi sina nguo. Nguo zangu ziko kwa nyumba.
Ni ukweli hizi nguo ni zako?
Hizi tu ni zenye nilienda nikabeba tu kama mitumba mitumba hivi.
Oh, ukampea.
Nikampa kwa sababu alikuja na nguo. Unaona zile zenye za ambavyo amevaa ndiye alikuja nazo kwangu.
So Tony, hebu ongea na kijana yako hapa, atupe majibu tumalize hii kitu.
Yes.
Sababu mtu tunatafuta ni anti yako na usisumbue sana. Unajua ukifanya hii kitu ikue wasi, itakuwa wasi.
Nakuuliza, utaniuza mpaka lini? Nipe mke wangu.
Unasumbua mzee mkubwa ango yako hapa, si bwana unafaa
Sitalala.
Nimemsumbua aje?
Nakuuliza sitalala. Kwa sababu usingizi utazima mpaka lini? Mbona kujifanya mjanja? Kwa nini ulitoroka lazima mke wangu hujanipatia? Mbona ulitoroka?
Mbona ufanye hivyo?
Naishi kwa Freddy. Tuko na bibi yake huko.
Unataka aje?
Sina
Nakuuliza unataka aje? Ah, unataka aje wewe?
Lakini si una Tony, ngoja kidogo.
nini mbaya na huyu mzee?
Wewe ndo unafanya hii kitu inakuwa wasi bwana. Na wewe jaribu utuambie anti yako ako wapi?
Ako ushago.
Eh?
Ushago kwa nani? Mbona ulitoroka ile kisu?
Ushao wapi? Alienda ushao?
Ah, niwachie huyu jamaa, niwachie huyu.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja.
Niwachie huyu.
Nini mbaya na
Ngoja, ngoja kwanza. Ngoja tuongee kwanza.
Mtulie kwanza kidogo bana. Ngoja.
Ngoja tuongee kwanza.
Sasa hamfai kupigana bana.
Tulia kwanza tuongee.
Eh?
Tulia kwanza tuongee.
Ngoja.
Nini maneno gani?
Tulia kwanza. Tunataka kuongea kwa yani tupate solution gani?
Msipigane, msipigane.
Tunataka kujua solution.
Si ndivyo?
Ushago kwa anaambia ushago kusha kufanya nini alitoroka?
Uko sure?
Ushago fanya nini ushago? Na unataka uniambia hapa suluhisho.
Ebu atuambie uko sure?
mfuate kwa ushago.
Utakusha mpaka lini?
Mfuate kwa ushago.
Uko sure kwa ushago?
Ako huko. Wacha mfuate kwa huko.
Mbona bwana unafanya tunafanya kazi ngumu namna hii bwana? Gabriel, wewe ni mtu mkubwa, eh? Si umekoma, si wewe ni over 18?
Yeah, but bibi yake ako ushago. Mimi saa hii naishi kwa Freddy, naenda kutafuta rent.
Sasa unajua umefika tena vita imeanza bana.
Nirudi kwangu.
Hatutaki kufanya kazi yako sana. Anti yako ako wapi?
Ako ushago, kwani usikie?
Ah, so Tony.
Mfuate kwa ushago.
Ati amfuate kwenda ushago.
Wacha mfuate kwa huko.
Nikatazie huyu, nikatazie huyu.
Ngoja kwanza.
Ngoja, ngoja.
Nini?
Tulia kwanza, tulia kwanza. Tulia kwanza tujue vile tunafanya.
Si vizuri kupigana bana.
Tulia kwanza.
Wewe ndo unafanya ango yako.
Nini?
Ngoja kwanza, tulia kwanza mzee. Tulia kwanza mzee.
Bana Freddy, huu ndio mzigo umeniletea hapa?
Ngoja kwanza. Unajua jinsi tulivyoambiwa, mimi nilipigiwa simu ni hata nikitoka kwa chumbani huku jua nimeenda wapi, si ndio? Kile ambacho ningefanya ningekuita kuna mzigo mahali uje tubebe.
Si uniambie umeenda kazi. Sasa hii ndio kazi
Kazi,
Sikiza bana, Gabriel, isikuwa ati usikuwa unalaumu huyo sana. Wewe ndo umefanya hii mambo mpaka sisi tuko.
nisimlaumu aje? Kwani ndio mzigo ameniletea hapa?
Si hivyo.
shida zote ziko kwangu. Shida zote ziko kwangu. So lazima ningeweza kufanya jinsi nione venye nitapata suluhisho tuweze kusaidia mwingine.
Si ndio? Si Hapa Fredino amekuhost, usianze kumwekea lawama na wewe ndo umefanya mistake yote. Tunataka utupee jibu, anti yako ako wapi? Ushago wapi? Si ume communicate ushago?
Nimekuwa nikiri ushago. Hayuko ushago.
Alafu unatuambia nini?
Unaambia ushago fanya nini? Ni madhara gani unaonyesha sasa? Na mnabembeleza ni madhara gani hapa? Nikatazeni huyu.
Lakini tuachane na huyu, achana naye kwanza.
Nikatazie ni huyu, nakwambia nikatazie ni huyu.
Wewe bwana, huyu jamaa anasumbua bwana.
Atutulia kwanza. Unajua tunataka tusuluhishe maneno. Kwa sababu unajua hata mimi sasa kama imefikia hivi, pia mimi ni kama naweza toka niende kazini, niache mke wangu kwa nyumba, nikuje nipate.
Lakini anakaa kwako, nataka ushuhudie sababu unajua sababu unajua jamaa kuna makosa.
Sikatai, itaenda mpaka lini? Itaenda mpaka lini maneno?
Hakuna makosa kusema ukweli.
Makosa gani?
Tumekuambia hiyo story vile iko. Hiyo ni kitu anafaa tuambie iko hivi na hivi. Tumalizane na yeye. Kwani mbona tunashinda kwa kitu moja sana? Gabriel bwana unasumbua.
Nimesumbua aje?
Nikikuachia ngo yako hapa anaweza kupika vibaya sana. Si ati uko na nguvu sana.
Sasa wewe Gabriel kitu
Kwani sina mikono mimi?
Si hivyo Unaona unaleta shida ndugu yangu, tulia.
acha yani jilete chini kidogo. Huyu ni anko yako. Ni ndugu ya brother yako.
Si ndivyo wewe unakaa na yeye bwana. Hebu muongeleshe, muongeleshe.
Anko yangu toka lini?
Muongelee. Sasa unajua ikifikia ni kama pia mimi utakuja pia nipate mmelala na bibi yangu. Unaona sasa?
Unajua hata wewe Fred hujui nini ili happen. Acha afuate bibi yako aende ushago.
Nani alimpea?
Ushao wapi bwana? Si ameongea simu ushao wa kila mtu wa huko amekon.
Alienda ushago wapi? Kwao ama nani alimpea fare?
Alienda kwao.
Na pesa ulitoa wapi ukampea aende kwao?
Wewe ndio ulimpea fare. Yeye ndiye alimpea fare, ulimpea fare.
Kwani yeye nilimpa
Ulijuaje ameenda ushao na simu yake imebaki kwa nyumba?
simu aliaje huko?
Wewe unatupima, unatupima.
Alikwambia nenda ushago?
Nimewapima aje? Si nimwambia ameenda ushago.
Alikwambia nenda ushago?
Eh, alikuwa ameniambia.
Ushago wapi? Kwao ama?
Ushago kwao.
Ilifikaje mpaka anaacha simu kwa nyumba?
Kwa nyumba yako na umesema umefungiwa nyumba.
Na ni kwangu
Kwani ulijuaje ameenda ushago?
Inafikiaje anaacha simu?
Ebu kwanza unajua Tony aliongea. Tony, pita hii side hapa.
Yes.
Tony aliongea na simu ushago akaambiwa hajaonekana huko. Kwani unataka kutubeba hapa bwana, kutufanyisha kazi haina hata miguu.
Miki.
Bwana tufanye fanya haraka tuone vile tunafanya.
Ndio maswali mnaniuliza mimi niliwaambia nilimpatia fare akaenda ushago kwenye alienda.
Ulimpea fare mpaka ukampea fare.
Kwani si aliniomba?
Tulikuwa tunamtafuta alafu ukampea fare akaenda nyumbani.
Haya, nina swali. Fare ulitoa wapi? Pesa ulitoa wapi ya kumpea? Na ile hali nyumba yako imefungwa.
Correct. Jibu haraka sana bwana. Jibu haraka.
Ama ni pesa zangu ulienda kwa chumba changu ama uliingia kwa chumba changu juu ukaingia ukatoa pesa.
Pesa nilikuwa nimefuriza nikampatia 1000 na yeye alikuwa na 500 akaenda ushago.
Hiyo 500 alitoa wapi?
Yeye alikuwa nayo.
Mpaka unajua hii ni mipango, ni kitu unajua. Wewe unatupima. Tony tutafanya aje?
Nimewapima aje?
Huyu jamaa unajua hataki kutuambia ukweli. Tutafanya aje?
Mimi ile kitu niko, mimi sitaki vurugu. Na waheshimu vile umesema.
Yeah. Yeah.
Tafadhali, sitaki maneno mingi.
Na si na tusi
Kwa heshima, naumia sana Ondieki.
Ametumia jina gani? Tafadhali. Usitake ikue ati ni shida sana manze. Fanya.
Sitaki maneno iwe mbaya, sitaki iwe mbaya.
Yeah. Si ndio?
Mahali patafika hapa kutakuwa kubaya na kutanuka.
Ndugu yangu.
Na msinilaumu, muonyeni, umuonye.
Wewe ni
Nitamuongelesha. Nitamuongelesha aweze kunipa majibu. So
si ati utamuongelesha hapa hapa. Unajua tumemtafuta siku ngapi? Hapa hapa tuambie jibu hivi ukweli ndio hii ndio hii ndio hivyo.
sasa ni yeye mwenyewe aweze kuahirisha. Na kwa sasa lazima tuweze kujua mke wa Tony ako wapi.
Ako wapi? Yeah, sababu unajua unasikia vile iko.
Unajua pia mimi itaenda hivi. Nikwambie toka kwangu kwa sababu siwezi jua kile ambacho umepanga.
Sasa nitoka kwako juu ya huyu mtu.
Unasikia?
Huyu ni yango yako unaita mtu?
Utatoka kwa sababu unajua nyumba ni yangu.
Unasikia?
Si correct, atoke, atoke sababu kitu unafanya si kitu mzuri.
Nyumba ni yangu. Unaona? I have my own principles. I have my own.
Unaona mpaka unataka kupigana na ango yako.
Sasa ndio shida mmeniletea hapo, mnataka nifukuzwe.
Si ati tunataka ufukuzwe. Huyu peke yake ako hapa ameona shida ni gani. Si ati tunataka ufukuzwe. Hata ukifukuza kwanza tunaona mambo yako si mzuri. Anti yako hujatuambia ako wapi. Tony, ongea na yeye tena mara nyingine. By any chance mwambie tu aseme anti yake ako wapi.
Sikiza, tuongee kama watu wazima.
Muongelee na lugha ya nyumbani ile mnasikizana na yeye.
Nitaonyesha kama nasikia. Na sitaki mambo mingi, sitaki mambo. Nimekwambia mara nyingi sitaki vurugu. Nataka upole. Na nitaongea kama mzazi. Wewe ni kijana mdogo sana. Ingawa una kichwa na kujifanya una mmea pembe, nitarudi chini.
Pembe itakatwa.
Ninaumia. Kumbuka nyumbani kwa bado mambo si mzuri hata kuna unajificha ficha hapo unanipeleka hivi hivi, si ndio? Sina maneno. Nipe pamnyosha pale mke wangu yuko ama unipeleke. Na fia ndakana kitu tutalipa fia. Nataka mke wangu. Tafadhali.
Hata msijisumbue. Mambo na fair achana nayo. Chenye mimi ningetaka kujua ama ningependa kuona aweze kukupeleka kwa mkewe mali yako, mke wako mali yako.
Nitashukuru.
Correct, correct.
Mimi mwenyewe nitasimamia gharama yote. Nitaweka gari yangu mafuta, nitawapeleka kama anajua mali yako, nitawapeleka hadi huko.
Nitashukuru.
Sawa.
Hamna shida.
Nitashukuru.
Sasa kibarua penye iko ni kwa Gabriel.
Na si ati tunataka ati tukupembeleze sana sana sana. Unajua ikienda sana, ikienda sana utafanya nini? Utaleta shida hapa. Hebu tuambie bana, wacha ku waste time. Tuambie.
Ningependa kumuuliza Gabriel, umekaa kwangu kwa wiki zilizoisha kama mbili, si ndio? Na tumejuana mnamo kwa miaka 2 na mamiezi, si ni ukweli?
Ni ukweli.
Umekuwa chini ya nikifanya kazi, si ndio? Ningeweza kukuuliza swali, unaweza tupeleka mahali mkewe ako, mahali bibi yake ako? Mimi nitawapeleka mimi mwenyewe na gari yangu. Unaweza tupeleka mahali bibi yake yako tuweze kumsaidia, kwa sababu huyu ni mzee mzima. Kulingana na jinsi alivyoeleza na anavyoonekana, si mtu ambaye anafaa kujifanyia kazi.
Correct.
Ni mtu anafaa kutafuta pesa na kufanyia kitu kusaidia familia yake, kwa sababu Ana watoto.
Si kushughulikia hii mambo.
Ndio nataka unijibu. Gabriel, unaweza tupeleka mahali bibi yake yako?
Ndio.
So umekubali utatupeleka mahali yako?
Ndio nitawachukua, lakini mimi siendi huko. Nitawaambia kwenye yako muende mtu.
Si ati utatuambia.
Tunaenda, hakuna kile ambacho kitafanyika. Nitakuwa utatupeleka wewe, ndio nataka utupeleke.
Mimi siendi, nawaambia kwenye yako muende nyinyi pekee.
Ndugu yangu bwana, kuna kitu utuelewe, utushike. Unajua ukikuwa na kiburi sana, dawa yako iko.
Si mnataka bibi yake? Mimi nitawaambia kwenye yako nyinyi muende, mimi siendi.
Tutaenda na wewe sababu kitu ulitufanyia last time ilikuwa mbaya.
Si ulitoroka?
Si alitoroka.
Ukitoroka ama kutoroka, si ulitoroka?
Hebu kwanza atuambie kwa wapi? Hebu tuambie kwa wapi?
Ukajifanya watoto, si ni watoto sio?
Gabriel, Gabriel.
Bana
Gabriel.
Wacha hiyo ni ango yako bwana, wacha kumpoint namna hiyo. Wacha kupoint ango yako namna hiyo. Haya.
Gabriel, nimejitolea na wapeleka na gari yangu. Mafuta nitaweka. Nitasimamia gharama zote. Sitakulipisha, sitawalipisha anything. Mimi utatupeleka mahali bibi yake yako. Hiyo ndio kitu pia mimi naomba. Kama unataka tuishi pamoja venye jinsi tumekuwa tukiishi, eh? Unajua mimi huko nimekuweka kama ndugu yangu ama mtoto wangu. Utatupeleka mahali bibi yake ako, tumuone, tumchukue.
Simple ujibu.
Yes.
Kwani ni nini hapo unafikiria?
Tunataka tuende tumletee bibi yake, tukuje tukae kwangu, tuongee, tujue venye atarudi na bibi yake nyumbani.
Ama umemuuza?
Mimi sijamuuza kwa mahali.
So